Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 12 ya simulizi inaitwa Mpango Maalumu iliyoandikwa na mtunzi Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 11 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo teknolojia ambayo walikuwa nayo akina Matayo Mulumbi ilikuwa ni kwamba sasa na walikuwa wanaweza pia kuangalia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa yule gaidi Bwana Abdul Tarik. Na sasa Ruby alikuwa ameanza kutoa maelezo juu ya kile ambacho alikuwa amekiona kule nyumbani kwa Bwana Abdul Tarik. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 12 ukiwa ni msimu wa kwanza. Simulizi yetu inaitwa Mpango Maalumu na mimi naitwa Felix. Mida ya kama saa 4 dakika 19 mlango wa mbele wa ile nyumba ulifunguliwa. Wakatoka wanawake wawili ambao umri wao unapata miaka kama 25 mpaka 30 hivi. Wote walionekana wamevalia mavazi marefu mepesi na kujifunika kichwa, lakini hawakuziba sura zao. Hawatuliweza kuzipata sura zao, lakini mara baada ya kuwatafuta tumeweza kuwatambua. Hawapo kabisa katika mfumo wowote wa usajili wa serikali. Mmoja aliingia katika moja kati ya magari mawili ambayo yalikuwa yameegeshwa mbele ya ile nyumba. Aliwasha na kisha akaisogeza karibu na mlango wa kuingilia ndani. Yule mwenzake alisubiria nje ya gari, na mara baada ya dakika kama 5 hivi ule mlango wa nyumba ulifunguliwa na wakatoka wanawake wengine tena wawili. Mwanamke mmoja alikuwa amejitanda mavazi marefu na kuifunika sura yake, na huku mwingine alikuwa ameshika vikapu viwili, naye pia alikuwa amefunika sura yake. Waliingia kwenye ile gari na kisha kuondoka. Tulifuatilia vizuri kabisa ile gari ambalo ilikwenda katika soko la kimataifa la Mkinga. Walitumia dakika 50 kama na mbili hivi hapo sokoni, wakaondoka na kisha kurejea nyumbani kwao. Mara baada ya kurejea, mlango ulifunguliwa na yule mwanamke mnene alikuwa wa kwanza kushuka. Akaingia ndani haraka haraka, alafu wale wanawake wengine wakachukua vitu ambavyo alikuwa amenunua sokoni wakaviingiza ndani. Na kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 6:30 yaliingia magari yapatayo 22 kwa wakati tofauti tofauti. Jumla ya watu 36 walishuka kwenye yale magari na kuingia ndani ya nyumba. Karibu wote walioingia mle ndani wana asili ya Kiarabu. Tumechukua sura zao wote na tuendelea kuwatambua mmoja baada ya mwingine. Hatujui hao watu wote walikuwa wanafuata kitu gani humo ndani. Alizungumza vile Ruby. Robert alisema kwamba ndani ya hilo jumba la Abduli kuna msikiti. Na muda huu ambao unasema kwamba watu walikuwa na wasili, ni wazi kabisa kwamba ni muda wa sala, swala ya mchana. Kwa hivyo inawezekana kabisa watu walikuwa wamekuja kuswali hapo. Alizungumza vile Matayo. Inawezekana kweli kabisa walikuwa wamekwenda kuswali. Mara baada ya kumaliza kilicho waleta waliondoka zao. Lakini dakika 50 hivi mbele mtu mmoja akajitokeza sehemu ya juu ya nyumba ambako kuna bwawa la kuogelea. Tulipata picha yake vizuri na mara baada ya kuichunguza tukabaini kwamba ndiye Abdul Tarik mwenyewe. Alijitupa ndani ya maji akaogelea, alafu alitoka na kukaa sehemu ya kupumzikia pembeni ya bwawa. Mara baada ya muda kidogo mwanamke mmoja akajitokeza akamletea simu, akawa anazungumza kwa takriban dakika kama 30 hivi. Lakini kwa bahati mbaya hatukuweza kabisa kunasa sauti kujua alikuwa anazungumza na nani na walikuwa wanazungumza kitu gani pia. Mara baada ya kumaliza mazungumzo akarejea tena ndani na hajatoka tena mpaka sasa hivi. Lakini saa 11 hivi jioni yule dari ni yule alitoka na kisha aliingia kwenye gari lake na kuondoka. Mara baada ya kushindwa kunasa mazungumzo ya Abduli, tumefanya uchunguzi kuzunguka nyumba yake yote na tumegundua kwamba kuna madishi manne ya ukubwa tofauti ambayo yameungwa sehemu mbalimbali za ile nyumba. Tumeyachunguza vizuri yale madishi, tumegundua yote yanatumika. Abduli anaweza kuwasiliana na dunia nzima kwa kutumia madishi yake. Tangu alipoondoka darini hakuna mtu yoyote ambaye ameingia tena wala kutoka ndani ya ile nyumba. Kazi nzuri sana. Imekuwa vyema sana, tumepata uhakika kwamba Abdul Tarik yuko kwenye ile nyumba, na sasa tunawekeza nguvu zetu zaidi katika kumfuatilia na kuijua mipango yake. Na vipi kuhusu Robert naye? Robert tumeona amekuwa anakutana na watu mbalimbali nyumbani kwake siku ya leo.
Amefanya mawasiliano na watu mbalimbali, lakini ni mawasiliano ya kibiashara tu na mikakati yao ya kichama basi. Bado hajatoka nje ya mstari. Anafanya kila kitu kama ambavyo sisi tulimweleza. Vizuri. Sasa Nawali alipiga simu hapa akasema kwamba tayari ameshaanza maandalizi ya kuja Tanzania. Nilikuwa nataka nimuunganishe na wewe kwenye simu ya Gosugosu, lakini akasema kwamba nisikusumbue, lakini nakupatia tu taarifa hizo kwamba tayari ameshaanza maandalizi ya kuja Tanzania. Hilo litakuwa ni jambo zuri sana. Nina uhakika kabisa kwamba atatusaidia sana katika kumfuatilia Abduri. Tunatakiwa kuonana na Roga tu usiku huu kusudi atupatie mrejesho amefikia wapi katika yale mambo ambayo nilimtuma ayashughulikie, na hasa swala la kununua nyumba karibia na nyumba ya Abduli Tarik. Mpigie simu nizungumze naye nimwelekeze ni wapi tunaweza kukutana. Alizungumza vile Matayo, na bila kupoteza muda Ruby akampigia simu bwana Robert. Alo? Aliitikia vile bwana Robert mara baada ya kupokea simu ile. Robert, vipi, unazungumza na Gregory hapa? Nilikuwa nahitaji tuonane mimi na wewe usiku wa leo. Alizungumza vile Matayo Murumbi. Robert alisita kidogo alafu akauliza, ulikuwa unahitaji tukutane wapi na inaweza kuwa muda gani? Tukutane Kamila Kawash pale ndani ya saa moja hivi kutokea sasa. Ni Robert, hiyo ni amri, sio kwamba ni ombi, sawa? Alizungumza pale Matayo kabla hata Robert hajazungumza kitu na kukata kabisa simu ile. Na huko tulikotoka mambo yamekwenda vizuri kabisa. Tumefanikiwa kuipata timu ya mpira wa miguu ya vijana chini ya miaka 15. Tumeisajili kwa jina la Duma Football Club. Na mimi nimejisajili kwa jina la Gregory Mosamaki ambaye ndiye mmiliki wa klabu hiyo, na meneja wa klabu akiwa ni Bwana Gosugosu hapa anatumia jina la Nicholas Kipanga, na msaidizi wake anaitwa Dennis Urio. Kila kitu kimekwenda sawa kabisa, na klabu ina jumla ya vijana 26, na kuanzia kesho atasaini mikataba ya kuingia kambini katika moja kati ya hoteli ambayo tumeichagua, na huku akianza kujifua kwa mazoezi makali. Nimehakikishwa kwamba ni moja kati ya timu yenye vijana ambao wanajituma sana na inafanya vizuri sana huko mitaani. Mara baada ya kuipata hiyo timu sasa, kinachofuata hapa ni kuanza mipango ya kuisafirisha kwenda South Africa na kisha kuisafirisha kuelekea Santo Gomeo. Kila kitu lazima kiende haraka haraka ili kusudi ndani ya kipindi kifupi sana mipango hiyo imeshakamilika na timu iweze kusafiri kwenda South Africa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Matayo. Mara baada ya majadiliano, Matayo alichukua kompyuta na kisha kumfuata Santutu chumbani kwake. Halo Bwana Santutu, vipi habari za muda? Matayo, na imekuwa vizuri sana umekuja hapa. Nilikuwa nahitaji sana kuzungumza na wewe, lakini kila ambapo nilikuwa naomba wakuite nilikuwa naambiwa kwamba umetoka. Sikuwepo hapa Bwana Santutu, nimerejea muda si mrefu hapa. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unahitaji kuniambia? Matayo, mimi niko kwenye mikono yenu, siwezi kabisa kutoroka hapa. Bado nahitaji msaada wenu mkubwa kweli kweli kusudi niweze kurejea nyumbani. Kwa hivyo siwezi kabisa kufanya kitu cha kipuuzi hapa. Nilikuwa naomba niwe naachiwa muda hata wa mchana na punga punga hata hewa huko nje Matayo. Nimechoka kukaa humo ndani siku zote. Usijali kabisa Bwana Santutu, tutalitazama jambo hilo. Nimekuja hapa kukujulisha kwamba tayari tumeipata timu inaitwa Duma Football Club, ina jumla ya vijana 26. Hilo ni jambo zuri sana Matayo, na hongera sana kwa kulifanikisha kwa haraka jambo hilo. Sikuwa nimetegemea kabisa kama ungeweza kulifanikisha jambo kama hilo kwa haraka namna hiyo. Nahitaji kuingia Santo Gomeo Santutu, na ndio maana nimefanya kila kitu ambacho naweza kwa haraka kusudi kuipata timu kwa haraka pia, na mimi niingie Santo Gomeo kwa haraka vile vile. Ninataka uwasiliane na mpenzi wako kusudi atusaidie kuwasiliana na Zefa. Hakuna tatizo, basi naomba kompyuta. Alizungumza pale Santutu na Matayo akampatia Santutu kompyuta, akampigia simu mpenzi wake huyo ambaye alikuwa anamuita Elizabeth. Vipi habari yako mpenzi? Unaendeleaje huko? Naendelea vizuri kabisa mpenzi wangu, sijui wewe habari za huko. Huko ni kwema kabisa. Hofu yangu ni wewe ambaye uko Tanzania. Usiwe na shaka yote ile kuhusu mimi mpenzi, mimi niko salama kabisa. Sawa, nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa mpenzi wangu Elizabeth, nimekupigia simu hapa, nilikuwa naomba tena msaada wako. Nilikuwa nataka kuzungumza na Zefa.
Lakini Zefa niko mbali naye kwa sasa mpenzi. Wacha kwanza nimpige simu kusudi aingie mtandaoni muweze kuwasiliana. Alizungumza pale Elizabeth na kisha kuchukua simu na kumpigia Zefa. Alimpata na kisha kumjulisha kwamba Santutu alikuwa anamtafuta kwenye mtandao. Mpenzi wangu Zefa anasema kwamba mpigie mara baada ya dakika 3 hivi atakuwa tayari mtandaoni. Sawa, nashukuru sana mpenzi wangu, basi uwe na usiku mwema. Alizungumza pale Santutu na kisha kukata simu. Matayo, unaona vipi kama na mimi nikambatana na wewe katika hiyo safari ya kwenda Afrika Kusini? Inawezekana mimi nikawa na msaada kwenu pia Matayo. Hapa Tanzania nimekaa tu, sina kazi yoyote ambayo nafanya, ni vyema kama nitarejea nyumbani tu. Alikuwa anazungumza pale Bwana Santutu. Nitaliangalia hilo jambo pia Bwana Santutu. Dakika 3 zimeshaisha, hebu mpige kwanza Zefa. Alizungumza pale Matayo. Santutu alimwangalia Zefa na tayari alikuwa ameshaingia mtandaoni. Alimpigia simu na kisha kumpatia Matayo kompyuta. Mara tu Zefa alipopokea alikutana na sura ya Matayo. Ninapenda namna vile ambavyo anapokea simu kwa tabasamu la namna kama hiyo. Zefa alimwambia vile Matayo na wote wakajikuta walikuwa wanacheka. Vipi habari yako Gugu, na unaendeleaje huko? Huko naendelea vizuri kabisa Matayo, sijui wewe habari za huko Tanzania? Huko ni kwema kabisa huku, utanisamehe kwa usumbufu muda huu. Usijali kabisa Matayo, kwa sasa ulikuwa unataka nikusaidie nini? Kwa sasa hivi nilikuwa nahitaji na kujulisha kwamba tayari nimepata timu ya vijana wa chini ya miaka 15 kama ambavyo ninaelekeza nifanye. Da, imekuwa ni haraka sana Matayo. Yaani kweli kabisa Gugu, na hiyo ni kutokana na unyeti wa swala hili, ndio maana nimefanya kila ambalo naweza kupata timu kwa haraka kusudi mambo yaendelee kwa haraka pia. Timu inaitwa Duma FC na ina vijana 26 pia. Nashukuru sana kwa kulifanikisha jambo kama hilo kwa haraka. Na kinachofuata sasa hivi ni maandalizi ya safari ya kuja Afrika Kusini. Mimi niko na rafiki yangu hapa Afrika Kusini anafanya kazi kwenye wizara ambayo inahusika na michezo, na tayari nimeshafanya naye mazungumzo, nikamdokeza kwamba niko na timu ya rafiki yangu inataka kuja kucheza mechi za kirafiki hapa na baadhi ya vilabu vya hapa Afrika Kusini. Akaniambia pale ambapo mtakapokuwa tayari basi nimjulishe kusudi anisaidie kutafuta vilabu ambavyo ndio mtaweza kucheza navyo mkiwa huko. Basi kesho nafikiri nitaonana naye mapema kabisa asubuhi, alafu mtatumiwa barua rasmi ya mwaliko kusudi muanze kufanya utaratibu wa kuja. Lakini pia naomba vile vile unipatie nambari yako ya simu ambayo unatumia kusudi kurahisisha mawasiliano. Kuanzia sasa kutakuwa hakuna haja kabisa ya kunitafuta mimi kwa kumtumia Elizabeth. Ukinihitaji wasiliana na mimi moja kwa moja kupitia simu yangu ya mkononi. Sawa, nakushukuru sana Gugu kwa msaada wako mkubwa ambao unanipatia. Alizungumza pale Matayo, halafu akamtajia namba ya simu ya Ruby kwa ajili ya mawasiliano. Basi nashukuru sana pia kwa kunifanya na mimi nitabasamu. Tutazungumza zaidi mara baada ya wewe kufika huko Afrika Kusini. Lakini tafadhali sana naomba usiambatane na mke wako ama mpenzi wako. Mimi huko natosha kabisa kukuhudumia wewe kwa kila kitu ambacho utakuwa unahitaji. Kwa heri Matayo. Tutawasiliana kesho. Alizungumza pale Gugu na kisha alikata simu na huku alikuwa anashika kicheko kikubwa kweli kweli. Zefa anapenda sana utani huyu dada. Matayo alizungumza pale na huku alikuwa ananyanyuka. Namjua vizuri kabisa Zefa kwamba ni mwanamke mcheshi siku zote. Lakini pamoja na ucheshi wake kuna kitu nimekibaini kutokea kwake. Matayo, huyu mwanamke anaonekana kabisa kwamba ameanza kuvutiwa na wewe. Alizungumza pale Santutu na kumfanya bwana Matayo acheke kidogo. Avutiwa na kitu gani sasa kwangu bwana Santutu? Yule anaonekana ndio alivyo, anapenda sana utani yule. Ni kweli kabisa Matayo kwamba Zefa anapenda sana utani ndio. Lakini mimi ninayemjua nakwambia ukweli kabisa kwamba kuna kitu kimemvutia kutokea kwako. Utaniamini mara baada ya kukutana naye ana kwa ana. Namjua vizuri kabisa Zefa, japokuwa anapenda sana utani ndio, lakini huwa hamaanishi kabisa kile ambacho anasema hata ndani ya utani. Santutu, tuachane nayo kwanza. Tuna kazi kubwa sana ambayo inakuja mbele yetu hapa. Alizungumza pale Matayo na kisha alitoka na kumchukua Gosugosu wakaondoka kwenda kukutana na Robert Mlela mahali ambapo alikuwa amemwelekeza kwamba wakutane.
Iliwachukua kina Matayo dakika kama 42 kufika Kamila Kawoshi, mahali ambapo shughuli ya uoshaji magari huwa inafanyika kwa saa 24. Waliegesha gari kandoni mwa barabara, alafu Matayo alitazama saa yake. Naona tumefika kwa wakati kabisa hapa, alizungumza pale Matayo, alafu akachukua simu ya Gosugosu na kisha kumpigia Robert ambaye huyu aliitambua ile namba na kisha kuipokea mara moja. Halo Robert, sisi tayari tumeshafika hapa Kamila Kawoshi, vipi wewe uko wapi? Na mimi nimeshakaribia tayari kufika mahali hapo. Ndani ya dakika 3 tu nitakuwa nimeshafika, alizungumza pale bwana Robert, na Matayo alikata simu, na ni kweli kabisa hazikuisha dakika 3 simu ya Gosugosu ilianza kuita, na mpigaji alikuwa ni bwana Robert, na Matayo alipokea simu ile. Vipi tayari umeshafika Robert? Ndio nimeshafika, nyinyi mko upande gani? Alikuwa anauliza pale Robert. Matayo alimwelekeza Robert mahali ambako walikuwa wameegesha gari lao na kumtaka wafuate. Dakika 3 baadaye walimuona Robert alikuwa anaelekea upande wao. Alikuwa peke yake kabisa. Alikuwa peke yake kabisa kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Alifunga mlango wa gari la kina Matayo na kisha kuingia ndani, na bila kupoteza muda Gosugosu ambaye alikuwa kwenye usukani akaliondoa gari hilo. Vipi unaendeleaje bwana Robert? Matayo alimuuliza pale Robert. Naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Vizuri, na vipi hakuna tatizo lolote lile? Hakuna mtu ambaye ameanza kukushuku kwa chochote kile labda? Hapana, lakini ni vile tu naulizwa maswali mengi sana kuhusu taarifa zile za kutekwa, na hata polisi pia walifika nyumbani kwangu kwa ajili ya kunihoji pia, lakini hakuna ambaye nimemweleza ukweli. Kila kitu nafanya kama ambavyo tulikubaliana mara ya mwisho. Vizuri, alizungumza vile Matayo, halafu akatoa picha katika mfuko wake na kumwonyesha bwana Robert. Unafahamu huyu mtu hapa Robert? Robert alishtuka kidogo mara baada ya kuiona hiyo picha, halafu akajibu, ndio nafahamu, anaitwa Darini Hussein. Anafanya kazi ya upishi katika nyumba ya Abduli Tarik. Sawa. Unaweza kuwa unajua ni wapi ambapo anaishi huyu Darini? Ndio, anapafahamu wapi ambapo anaishi. Matayo alitoa simu yake kisha akamwonyesha Robert rekodi fupi ya kamera wakati wanawake wanne wakiwa wanatoka ndani ya nyumba ya bwana Abduli Tariki wakaingia kwenye gari na kisha kuelekea sokoni. Na huyu hapa mwanamke mnene mnene hapa ambaye amefunika sura yake kwa nikabu anaitwa Yasimini Hosam, ndiye mke wa Abduli Tariki. Hao wengine wote hapa ni wasaidizi wake. Vizuri sana bwana Robert. Kwa hivyo umefikia wapi sasa kuhusiana na ile swala la kununua nyumba karibu kabisa na nyumba ambayo anaishi bwana Abduli Tariki? Ni tayari nimeshaanza kulishughulikia hilo. Nimemtuma dalali mmoja amtafute wa kuzungumza na mmiliki wa nyumba moja ya ghorofa 2 ambayo iko karibu kabisa na nyumba ya Abdul Tarik. Na kwa sasa nyumba hiyo inakaliwa na huyo mtoto wa tajiri. Na kama hawatokubali kabisa kuiuza hiyo nyumba, basi waombe watukodishe kwa muda wa mwezi mmoja. Wape kiasi chochote cha pesa ambacho watakuwa wanahitaji. Robert, kwa namna yote ile hakikisha unaipata hiyo nyumba ndani ya siku 2 kuanzia sasa hivi, kwa sababu mtu wangu wa kuishi hapo yuko karibu kabisa kuja Tanzania. Kwa hivyo lazima tuhakikishe tunaipata hiyo nyumba haraka iwezekanavyo, ili huyo mtu akitoka huku akifika hapa akute nyumba iko tayari. Usijali kabisa Gregory. Nitahakikisha nyumba hiyo inapatikana vizuri kwa haraka kama ambavyo nataka. Vizuri. Na vipi mipango yako mingine inakwenda vipi bwana Robert? Kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Sawa sawa. Basi wewe endelea tu na mipango yako yote kusudi mabeberu wasiweze kukushtukia kwamba tayari unafanya kazi na sisi. Alizungumza vile Matayo, na mara baada ya kumaliza mazungumzo yao wakamrudisha Robert Kamila Kawoshi ambako gari yake ilikuwa inaoshwa, na kisha wao wakaondoka zao. Siku 4 baadaye, ilikuwa ni majira ya saa 5 za asubuhi, basi la kampuni moja kubwa ya usafirishaji wa abiria iliwasili katika mpaka wa Tanzania na Kenya katika eneo la Namanga. Ndani ya basi hilo ambalo lilikuwa limekodishwa na timu ya mpira wa miguu ya vijana chini ya miaka 15 ya Duma, lilikuwa na watu 40 ndani yake. Miongoni mwa watu hao waliokuwemo ndani humo alikuwa ni Bwana Matayo Mulumbi, ambaye kwa sasa alikuwa anatumia jina la Gregory Mwasamaki.
Alikuwepo pia Bwana Santuto Giza akitumia hati ya kusafiria ya Tanzania. Wengine waliokuwa wameongozana na hawa vijana wa mpira wa miguu 26 ilikuwa ni pamoja na daktari wa timu, makocha wawili na watu wengine wa kusaidia timu. Taratibu zote za kuvuka mpaka zilifuatwa, wakaruhusiwa kuvuka mpaka kutoka Tanzania kuingia Kenya. Matayo hakuwa anataka kabisa kuondokea nchini Tanzania kwa kupitia uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu tayari walikuwa wamewekwa watu maalum kwa ajili ya kumfuatilia na kuchunguza kama anaondoka nchini. Mipango yote ilifanywa vizuri kusudi wakapandie ndege nchini Kenya, ndipo waelekee huko Afrika ya Kusini. Mara baada ya kufanikiwa kuingia nchini Kenya, Matayo alimpigia simu Ruby. Ruby, sisi huko tayari tumeshafanikiwa kuvuka mpaka na tumeingia nchini Kenya tayari. Hongera sana, Mungu mkubwa jamani. Hakuja kuwa na tatizo lolote ile ambalo mmekumbana nalo? Hakukuwa na tatizo lolote kabisa, mambo yamekwenda haraka haraka, tukaruhusiwa kuvuka vizuri tu. Vipi, kuna chochote ambacho kinaendelea huko? Gosugosu pamoja na Agai wako uwanja wa ndege sasa hivi hapa wanamsubiria Nawali anawasili. Maandalizi yote ya nyumba atakayofikia yamekamilika. Vizuri sana Ruby. Sasa leo jioni vijana watacheza mechi moja badala ya mechi mbili ambazo tulipaswa kucheza Nairobi, na tumeamua kufuta mechi moja baada ya vijana kucheza mechi mbili hapa Arusha. Sitaki wachoke kabisa hawa vijana. Tutalala hapa na kesho asubuhi ndipo sasa tutapanda ndege kuelekea Afrika Kusini. Basi sawa Matayo, mimi nawatakia safari njema, alizungumza pale Ruby, na kisha mawasiliano haya kati ya Ruby na Matayo yakakatwa. Tukirejea tena huku Dar es Salaam Tanzania, ikiwa ni majira ya saa 7 za mchana, ndege ya shirika la ndege la Emirates iliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam. Gosugosu pamoja na Agai walikuwepo uwanjani hapo kumpokea Nawari ambaye huyu alikuwa ni mmoja kati ya abiria wa ndege hiyo. Mara baada ya kukamilisha taratibu zote za uhamiaji, Nawali alitoka akakutana na akina Gosugosu pamoja na huyo Agai. Wow, Gosugosu, vipi habari yako bwana? Alizungumza vile Nawali kwa furaha kweli kweli mara baada ya kumwona Gosugosu. Karibu sana Tanzania Nawali, alizungumza vile Gosugosu, na huku uso wake ulikuwa umechanua tabasamu kubwa. Walikubatiana wote kwa furaha kubwa kweli kweli. Kusema kweli nimefurahia sana kukutana na wewe tena Gosugosu mara baada ya muda mrefu. Karibu sana tena Tanzania Nawari. Mimi pia nimefurahia mno kuonana na wewe Nawari. Vipi lakini Ruby yuko wapi? Ruby hatuko naye hapa, tumemwacha kambini kule. Kutana na huyu bwana hapa anaitwa Agai Sempa. Ni mwenzetu na tunashirikiana naye. Agai huyu hapa ndiye yule ambaye anaitwa Nawari tuliokuwa tunawasiliana naye. Nimefurahi sana kukufahamu Nawari, na nimekuwa nikimsikia Matayo akikutaja mara nyingi sana Nawari. Nimefurahia pia kukufahamu Agai. Toroli ambalo lilikuwa limebeba mizigo ya Nawali lilikuwa linasukuma na masanduku yakaingizwa katika gari la Gosugosu na kisha wote wakaondoka uwanja wa ndege. Vipi lakini Matayo anaendeleaje? Mnawasiliana? Nawali aliuliza vile. Nimezungumza naye asubuhi ya leo. Kwa mujibu wa ratiba leo hii wataingia Kenya na kesho ndio wataondoka kuelekea South Africa. Na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa, na tumuombee tu aweze kufika salama na mipango yote iweze kufanikiwa, alijibu vile bwana Gosugosu. Ameongozana na nani katika hiyo safari? Hayuko peke yake tu, lakini anaye mtu wa kumsaidia atakapofika kule South Africa. Sawa basi, mawasiliano ya karibu sana yanatakiwa kusudi kama akihitaji msaada wote basi mtu mmoja akimbie mara moja kwenda kumsaidia, alizungumza pale Nawari, na kisha ulipita ukimya mfupi kabla ya maelezo mengine kuendelea. Vipi lakini maisha mengine yanaendeleaje hapa Tanzania? Aliuliza pale Nawari. Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa. Na vipi Riyadh, mnaendeleaje huko? Naendelea vizuri pia huko, alijibu vile Nawari. Kutoka pale uwanja wa ndege walikwenda moja kwa moja katika kambi yao. Ruby pamoja na Nawali walikubatiana kwa furaha kubwa sana mara baada ya kuonana. Nawari, karibu sana Tanzania, najisikia huko nyumbani kabisa. Sote hapa tumefurahia sana kukuona mara baada ya kupita muda mrefu. Hata mimi nimefurahia sana kuja tena Tanzania Ruby. Mahali popote alipo Matayo Mulumbi, basi mimi kwangu ni nyumbani kabisa. Kwa hivyo nimefurahia sana pia kukutana na nyinyi tena ndugu zangu.
Na walikutana na Onio director hapa. Huyu ni mchawi wa teknolojia kutoka SNSA. Na huyu pia tunashirikiana naye hapa. Ruby alifanya utambulisho vile. Mara baada ya mazungumzo alipata chakula cha mchana ambacho alikuwa amekiandaa Linda, na kisha mara baada ya kumaliza kula mazungumzo ya kazi mengine yakaanza. Nashukuru ni sana kwa mapokezi mazuri sana ndugu zangu. Na kwa kuwa nimekuja kikazi, basi naomba nielekezwe na kazi gani ambayo nilikuwa natakiwa kuifanya hapa. Alizungumza vile na wali na kisha walitoka katika chumba cha chakula wakarejea ofisini. Ruby alibonyeza kompyuta yake na katika runinga kubwa ilionekana picha ya Abdul Tarik. Unayemwona hapa anaitwa Abdul Tarik. Ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni maafisa wa juu kabisa wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda. Na huyo ndiye aliyeratibu mashambulio ya mabomu katika balozi za Marekani jijini Dar es Salaam na Nairobi mwaka 1998. Mara baada ya hapo sasa alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya mauaji hapa Tanzania. Lakini gereza ambalo alikuwa amewekwa lilishambuliwa na makombora na ikatangazwa kwamba Abduli alikuwa miongoni mwa wafungwa wengi waliofariki dunia. Nafikiri Matayo alishakueleza kila kitu kuhusiana na swala hile. Ya, ni kweli kabisa, linaeleza kwa urefu kabisa. Wakati tunaendelea na swala la Profesa James Jackson, ndipo sasa tulipogundua jambo jingine kabisa kuhusu Abdul Tarik. Tuligundua kwamba kumbe huyu bwana yuko hai kabisa na bado anaendelea kuishi hapa Tanzania akitumia jina la Daudi Faizani. CIA ndio anagharamia maisha ya Abdul kwa kila kitu pamoja na familia yake hapa Tanzania. Sasa maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza hapa ni kwa nini Marekani hawakutaka Abduli apelekwe Marekani akapewa hifadhi huko na badala yake abaki kuendelea kuishi hapa Tanzania? Na ni kwa nini wanatuma pesa nyingi sana kila mwezi kugharamia maisha yake? Abduli anaishi maisha ya kifahari sana. Na hilo ndilo swali kubwa ambalo tunajiuliza sote hapa kwamba je, Marekani na Abduli wana mipango gani? Hapa ndipo sasa tulipoamua kuomba msaada wako wa kumchunguza Abduli kwa ukaribu zaidi. Kwa hivyo imeshatafutwa nyumba karibu kabisa na makazi ya Abduli. Humo ndimo utakamoenda kuishi wewe. Kile ambacho tunahitaji ni kutafuta tu namna ya kujenga mahusiano na Yasimini Hosani ambaye ni mke wa Abduli. Tumemchunguza Yasimini, ana miaka 40, ana watoto wanne, wawili wanasoma nje ya nchi na wawili ni mapacha wako nao hapa hapa Tanzania. Baba yake Yasimini anaitwa Basir Hosam, ni mmoja kati ya makamanda wakubwa kabisa wa kundi la kigaidi la Al-Qaeda ambaye aliuawa na vikosi vya Marekani nchini Iraq. Inadaiwa pia kwamba huyu mwanamke Yasimini alishawahi kupitia mafunzo ya kigaidi, japo haionyeshwi kama aliwahi kushiriki katika mashambulio yoyote ya kigaidi. Na kwa siku za hivi karibuni tumemfuatilia Yasimini, tumegundua kwamba ako na tabia ya kwenda sokoni mwenyewe kila siku kuanzia saa 4:30 mpaka saa 5:05 hivi. Na soko ambalo ana kawaida ya kwenda mara kwa mara ni soko la kimataifa la Mkinga. Na kila anapokwenda sokoni huwa anaambatana na wasaidizi wake watatu. Lakini pia vile vile tumemjua mpishi wao anaitwa Darini Hussein ambaye hufika kwenye nyumba hiyo saa 1 asubuhi na huwa anaondoka majira saa 10 alasiri. Na kingine ambacho tumekijua ni kwamba ndani ya nyumba ya Abduli kuna msikiti na kila siku mchana watu kuanzia 20 mpaka 40 hufika hapo kwa ajili ya kuswali tu, na wote wana asili ya Kiarabu. Tunaendelea kuwafuatilia watu wale zaidi ili kusudi kujua kama wana mahusiano yoyote na mtandao wa kigaidi. Hakuna mlinzi yoyote katika nyumba hii, lakini nyumba hii ina mifumo ya kisasa kabisa ya ulinzi. Alikuwa anazungumza bila Ruby kwa urefu zaidi. Ukiwa katika nyumba yako na wari utaweza kuona kila ambacho kinafanyika ndani ya nyumba ile ya Abduli kwa sababu ni nyumba ya ghorofa. Ruby pamoja na Uria wao wataendelea kufuatilia kila ambacho kitakuwa kinafanyika pale nyumbani kwa Abduli usiku na mchana ili kusudi kuweza kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Na hiyo ni kwa kutumia satellite na drone za idara ya SNSA. Aliongeza vile Bwana Gosugosu. Tumeandaa mpango ambao utakuwa namna hii. Saa 4 za asubuhi utatoka na gari, lakini mita chache mara baada kutoka nyumbani kwako utalizima gari, halafu tabaki kwenye gari tu. Na sisi tutakujulisha pale Yasimini atakapoingia ndani ya gari lake tayari kwenda sokoni. Wewe utashuka kwenye gari na kisha kusimama mbele ya gari. Litakapokaribia tu gari la Yasimini utalisimamisha. Na kama likisimama utazungumza naye kwa lugha ya Kiarabu kwamba umeharibikiwa na gari lako, Hivyo ni kama utakuwa naomba msaada kupatia lift kusudi uende sokoni. Nina uhakika kabisa akijua kwamba na wewe unazungumza vizuri kabisa Kiarabu, lazima atakupatia msaada upande kwenye gari yake akijua kwamba wewe ni ndugu yake pengine. Na huo ndio utakuwa ni mwanzo mzuri kabisa kujenga urafiki naye. Utamwambia kwamba wewe ni mgeni umetokea Saudi Arabia na hapa Dar es Salaam umekuja tu kwa ajili ya mapumziko, na anaweza akakuuliza umeweza vipi kupata ile nyumba pamoja na gari. Utamjibu kwamba kila mwaka unapokuja huwa unamtumia dalali kukutafutia nyumba nzuri ambamo utafikia na kuishi kwa muda wote ambao unakuwa Tanzania. Na safari hii utasema kwamba ulikuwa unahitaji nyumba karibia na bahari. Tutakuelekeza kwa undani zaidi Nawari namna gani mpango mzima ulivyoandaliwa kusudi kusitokee tatizo lolote lile. Alikuwa anazungumza pale bidada huyu wa kuitwa Ruby. Mpango ni mzuri sana kusema kweli na nimeupenda. Hata hivyo tunahitaji kufanya maboresho kidogo kusudi kumfanya Yasimini aniamini mimi. Alizungumza pale Nawari na kisha aliendelea tu na majadiliano ya mpango ule wakifanya maboresho kadhaa. Na katika hiyo nyumba nitakuwa naishi mwenyewe au? Nawali aliuliza pale swali. Kama hautajali naweza kuwa na wewe pia ili kusudi kukufanya usiishi mpweke. Alizungumza pale Gosugosu na kufanya Nawari atoe kicheko. Angekuwepo Matayo Mlumbi ningerukaruka kwa furaha kama angenitamkia maneno kama hayo. Kwani mimi ni nani jamani mpaka usipende kabisa kukaa na mimi? Gosugosu aliuliza pale na huku alikuwa anashika pia. Gosugosu anahitajika sana hapa. Msiwe na wasiwasi. Hata hivyo nitakuwa salama kabisa hata nikiwa mwenyewe. Usijali kabisa Nawari. Utakuwa salama kabisa. Masaa 24 tuko macho tunafuatilia kuhakikisha usalama wako wewe. Nawali aliambatana tu na Bwana Gosugosu na Agai wakaondoka kuelekea kwenye nyumba ambayo ndiyo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili yake. Bwana, mambo yanazidi kwenda mbele kama hivyo. Matayo Murumbi safarini kuelekea Afrika Kusini. Je, atafanikiwa katika safari yake hiyo? Mtu mzima Nawari pia yuko ndani ya Dar es Salaam. Je, mpango wa kumchunguza Abdul Tarik utafanikiwa? Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya 12 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalumu, ukiwa ni msimu wa kwanza. Na ni kweli tuko ndani ya mpango maalum. Simu ya Ruby ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Jerome. Hello Jerome, mambo vipi? Alizungumza vile Ruby. Mambo poa tu Ruby, sasa nimekupigia simu na kujulisha kwamba jioni ya leo nitakutana na Bwana Robert. Amenitumia ujumbe na ananitaka tukutane nyumbani kwake jioni ya leo. Ruby alionyesha mshtuko mkubwa kweli kweli, alafu akauliza, mbona sisi tunafuatilia mawasiliano yote ya Robert lakini hatujanasa simu yake yote kuja kwako? Ni namna gani ameweza kukutumia ujumbe kama huu ambao unasema? Robert amepewa mafunzo Ruby. Kwa hivyo ana mbinu nyingi za mawasiliano. Ametuma ujumbe mfupi kupitia simu ya mtu mwingine. Anajua kabisa kwamba sisi tunafuatilia kila ambacho anafanya. Na ndio maana ametumia simu ya mtu mwingine kuwasiliana na mimi kusudi msiweze kugundua kwamba amewasiliana na mimi. Na kwa kuwa mpaka sasa Robert hajui kama mimi na nyinyi tunashirikiana, basi pia hii itakuwa ni fursa nzuri kufahamu mipango yake. Naamini kabisa kwamba kuna jambo la siri anataka kuniambia. Alizungumza vile Bwana Jerome. Nashukuru sana Jerome kwa kutujulisha jambo kama hilo. Ni lazima kuongeza umakini zaidi kwa Robert kwa sababu anaonekana kabisa kwamba bado anafanya mambo yake mengine ya siri ili kusudi tusiweze kumgundua. Tutamfuatilia mazungumzo yenu kusudi kufahamu ni kitu gani ambacho amekuitia. Sawa Ruby, basi mimi nimeona kwamba niwajulishe jambo hilo ili kusudi na nyinyi mjue kabisa na muwe makini sana na Robert. Vipi lakini Matayo amefikia wapi? Matayo kwa sasa yuko Kenya na jioni ya leo timu yake imecheza mechi ya kirafiki hapo Nairobi, na kesho majira saa 3 asubuhi watapanda ndege kuelekea South Africa. Sawa basi, sisi tuzidi kumwombea kusudi afike salama safari yake na kukamilisha kile ambacho kimempeleka. Na kuna chochote mmekipata kutokea nyumbani kwa Abdul Tarik pia? Mpaka sasa tunaendelea tu kuchunguza maisha yake na kuna mambo tayari baadhi tumeshaanza kuyajua ambayo naamini kabisa yanaweza kutusaidia katika uchunguzi wetu. Nawari tayari ameshawasili Tanzania na kesho rasmi kabisa ataanza ile zoezi la kujenga urafiki na mke wa Abduli. Alikuwa anazungumza vile Ruby.
Lakini Ruby, jambo hili ambalo tunalifanya ni zito sana na ni jambo la hatari sana, unajua. Kwa sababu kosa lolote lile hata kama ni dogo sana linaweza kuharibu misheni yetu yote nzima. Kwa hivyo umakini mkubwa sana unahitajika. Hawa watu tunawafuatilia wako makini mno, alafu ni watu wakubwa mno. Kwa hivyo kama kuna chochote kile ambacho mnahitaji muda wote, wala msisite kunijulisha mara moja. Tunataka kila kitu kiende kama vile ambavyo tumepanga, kwa sababu kosa dogo tu linaweza kutumaliza sote sisi. Tutafanya hivyo Jerome, bila shida. Sawa Ruby, basi tutazidi kuwasiliana hata baadaye zaidi. Alizungumza pale Jerome na kisha alikata simu. Yaani toka mwanzo kabisa mimi sikuliafiki wazo la kumwachia huru Robert. Sijui kabisa ni kwa nini Matayo aliamua kumwachia huru Robert. Ona sasa tayari ameshaanza kutuzunguka na anafanya mawasiliano kwa siri na baadhi ya watu wengine. Yaani ametumia simu ya mtu mwingine kumtumia ujumbe Jerome wakutane nyumbani kwake jioni ya leo. Na vipi kama Jerome asingekuwa anashirikiana na sisi, manake tusingejua kabisa. Na kama ni hivyo, ni watu wangapi ambao sisi hatuwajui amewatumia ujumbe kwa simu nyingine kama alivyomtumia Jerome? Na anajua kabisa kwamba sisi tunamfuatilia, na ndio maana akatumia simu ya mtu mwingine kuwasiliana na Jerome. Lazima hapa kutakuwa na jambo la siri ambalo anataka kuzungumza, na ndio maana ameamua kumuita kwa siri. Na uzuri kabisa ni kwamba Robert hajui kama sisi na Jerome tuko njia moja. Kwa hivyo ataisoma namba tu huyo. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Robert hawezi kujificha siku zote Ruby. Lazima tutajua tu kile ambacho anafanya basi. Hajui kabisa sisi tumemfanyia kitu. Kwanza hajui kabisa sisi tumemfanyia kitu gani. Kwa hivyo hata kama akiwasiliana kwa siri na watu wake watakapokutana kwa mazungumzo, basi sisi tunaweza kusikiliza kila kitu ambacho anazungumza. Alizungumza vile Bwana Unio. Sijawahi kabisa kumpinga Matayo katika wazo lake hata mara moja. Lakini wazo lake la kumwachia huru Robert sikuliafiki kabisa kutokea mwanzo. Kwa sababu yule tayari ni nyoka yule, hatuwezi kabisa kumbadilisha mara moja na akawa kuku. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Matayo alikuwa na sababu zake nzuri tu kumwachia huru Robert. Kwa hivyo tusimlaumu kwa hicho ambacho amefanya. Nimekutana naye kwa muda mfupi tu Matayo, lakini kile ambacho nimegundua kutokea kwake, yule jamaa ana akili sana. Kuna jambo anaweza kalifanya na wote msimuelewe kabisa anafanya kitu gani. Lakini kumbe mwenzetu amekwisha aliona hadi mwisho wake kabisa. Kwa hivyo kwa sasa sisi tutulie, tujielekeze tu katika kumfuatilia Robert kwa ukaribu zaidi, tujue hao watu ambao wanakutana nao wanazungumza nao vitu gani basi. Alikuwa anazungumza vile Bwana Unio, na Ruby alijaribu kumpigia simu Matayo, lakini simu yake ilikuwa haipatikani. Majira ya saa 1:33 jioni, gari moja iliyokuwa na rangi nyeupe ilikaribia geti la nyumba ya Robert. Gosugosu ambaye tayari alikuwa amekwisha rejea pamoja na Agai kutokea kumpeleka Nawari katika makazi yake ambayo alikuwa amemwandalia, alisogelea runinga na huku alikuwa anatazama ile gari kwa makini. Hivi hii gari ni ya Jerome hii? Aliuliza vile. Hapana, hili sio gari la Jerome hili. Jerome najua gari gani ambalo analitumia, alijibu vile Urio. Na kama sio Jerome sasa atakuwa ni nani huyu? Kuna mtu yeyote amewasiliana naye wakaidiana wakutana usiku huu nyumbani kwake? Gosugosu aliuliza vile. Robert anafanya mahusiano kwa siri na watu wake kama alivyofanya kwa Jerome pia. Kwa siku nzima ya leo hakuna mtu ambaye wamewasiliana wakaidiana wakutane nyumbani kwake. Kwa hivyo hii ina maana kwamba huyu aliyekuja hapa labda waliwasiliana kwa siri, alijibu vile Ruby. Gari hilo lilikwenda kusimama kwa sekunde chache katika geti la kuingilia kwenye jumba hili la Robert, na kisha walinzi walifungua geti na gari hilo likapita kuelekea ndani. Lilikwenda kusimama mbele ya nyumba na mlango mkubwa ulifunguliwa. Akatoka mtu ambaye huyu alikuwa amevaa kaptula ya rangi nyeusi na fulana nyekundu pia. Ruby alivuta sura ya yule mtu na aligundua kwamba alikuwa ni Robert. Mlango wa lile gari ulifunguliwa. Alishuka mtu haraka haraka na wote mle ndani walibaki midomo wazi kwa kile ambacho walikuwa nakisikia. Karibu sana nyumbani mzee Malaki, alisikika bwana Robert alikuwa anakaribisha vile. Wote walishtuka kweli kweli kuona kwamba kumbe yule mtu ambaye alikuwa ameingia pale alikuwa ni mzee Malaki.
Nashukuru sana Robert, alijibu vile mzee Malaki. Walisalimiana halafu Robert akamtaka Malaki waingie ndani. Hakukuwa na kamera ndani ya nyumba ya Robert, kwa hivyo akina Ruby hawakuweza kabisa kuona picha, lakini waliweza kusikia sauti na kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa kupitia vile vifaa ambavyo walikuwa wamepandikiza kwenye mwili wa Robert. Hatimaye sasa wasaliti wamekutana, alizungumza vile Gosugosu. Narudia tena kusema kwamba halikuwa ni jambo zuri kabisa sisi kumwachia huru Robert. Nina uhakika kabisa kikao cha leo kina ajenda ya siri hapa, alizungumza vile Ruby. Na huyu mtu kutoka SNSA vipi, yuko hapa tayari? Alisikika Malaki alikuwa anauliza pale swali na akina Gosugosu akanyamaza kimya kusikiliza mazungumzo hayo. Bado hajafika lakini yuko njiani, alijibu vile Robert. Na kabla yote nilistuka mno niliposikia taarifa ya msemaji wa chama chako akidai kwamba eti ulitekwa na watu wasiojulikana bwana Robert. Nashukuru sana. Mara baada ya muda mfupi mke wako akakanusha taarifa ile akasema kwamba uko salama kabisa na alikuwa anazungumza na wewe. Ikabidi nimpigie simu mke wako kujiridhisha kama ni kweli, naye akanihakikisha kabisa kwamba ni kweli kabisa uko salama na uliwasiliana naye ukisema kwamba uko salama kabisa. Na mke wako ndiye aliyenijulisha kwamba tayari umerejea nyumbani. Lakini nilipokuwa najaribu kupiga simu yako haikuwa inapatikana kabisa bwana Robert. Wakati nilikuwa najiuliza kwa nini simu yako haipatikani, nikapokea ujumbe kutoka kwenye namba nyingine ukinitaka nisiwasiliane na wewe kwa kutumia ile namba yako ya kawaida, bali nikitaka kuwasiliana na wewe nitumie ile namba ambayo umenitumia kunitumia ule ujumbe. Ni kwa nini nambari yako nisiitumie tena Robert? Kuna kitu gani hapa? Mzee Malaki alikuwa anauliza vile kule nyumbani kwa Robert, na mazungumzo haya yote hawa watu huku akina Gosugosu akina Ruby wote walikuwa nasikia vizuri kabisa. Robert alisikika alikuwa na koa kidogo, alafu alijibu, ile namba ambayo nimeitumia ni namba ya dereva wangu tu. Nitakueleza baadaye mzee Malaki ni kwa nini sitaki tena tuwasiliane kutumia ile namba yangu ya simu ambayo mmeizoea. Tuachane kwanza na hilo jambo. Vipi lakini maendeleo yako? Mimi naendelea vizuri kabisa. Vipi lakini wewe unaendeleaje? Mkononi umefanya kitu gani bwana Robert? Hapa niliumia kidogo tu mzee Malaki, wala hakuna shida. Tutazungumza baadaye kuhusu hilo. Kwa sasa nilikuwa nahitaji kujua kuna nini mpaka ulitaka tukutane usiku huu. Robert aliuliza pale swali. Nadhani tungemsubiri kwanza yule jamaa wa idara ya SNSA afike kusudi tuzungumze wote kwa pamoja. Kuna masuala ya muhimu sana hapa nataka kuyaweka sawa. Malaki atakuwa anataka kuambia kitu gani akina Robert? Agai akajikuta alikuwa anauliza vile. Tusubiri kwanza, tutajua kile ambacho anataka kukizungumza. Inaonekana kwamba kuna jambo la muhimu sana ambalo limewakutanisha usiku wa leo. Na inaonekana kabisa kwamba Malaki ndiye aliyetaka wakutane Robert yeye pamoja na Jerome. Alizungumza vile Gosugosu. Kuna jambo hapa lazima tulifanye jamani. Hapa ni lazima kuanza kuzifuatilia simu za watu wote walio karibu na Robert, kuanzia mke wake, dereva wake, mpaka walinzi na wasaidizi pia. Inaonyesha kabisa Robert hataki kutumia simu yake kwa kuwa anajua kabisa kwamba sisi tunafuatilia mawasiliano yake. Na ndio maana ameanza kutumia simu za watu wake wa karibu kufanya mawasiliano kama hivi. Alizungumza vile Ruby. Unadhani anaweza kuwa amegundua chochote kuhusu ile sindano ambayo alichomwa? Unio aliuliza vile. Sina hakika kama atakuwa amehisi kitu, lakini anachokijua yeye tunafuatilia kila kitu ambacho anawasiliana na mtu. Na ndio maana ameshaanza kuchukua tahadhari kama hivyo. Alijibu vile Ruby. Kuna walazima hapa kama alivyosema Ruby kwamba kufuatilia watu wake wa karibu pia. Yule jamaa anaonekana kwamba ni mjanja sana yule. Alizungumza pale Gosugosu, na mara kwenye TV ikaonekana gari moja ilikuwa inaelekea kwenye nyumba ya bwana Robert. Hii ni gari ya SNSA. Ndio ambalo anatumia Jerome sasa. Unio akalitambua mara moja gari hiyo. Tunahitaji kuhakikisha kama kweli atakuwa ni yeye. Alizungumza pale Ruby na kisha kuchukua simu yake na kumpigia simu Jerome. Hello Ruby. Alizungumza pale Jerome mara baada ya kupokea simu ile. Jerome, naona kuna gari jeusi linaelekea nyumbani kwa Robert, vipi ni wewe huyo? Ndio Ruby, ndio mimi, nakaribia sana kufika nyumbani kwa Robert hapa sasa hivi.
Sawa basi, sisi tunaendelea kufuatilia kila ambacho kinaendelea hapo nyumbani kwa Robert, na tayari mzee Marek ameshawasili hapo kwa Robert. Mzee Marek ameshawasili? Jerome alionyesha mshangao kweli kweli mara baada ya kupewa taarifa hiyo. Ndiyo, kwani hukujua kama mzee Malaki naye pia ameitwa na Robert kama ambavyo wewe umeitwa? Hapana Ruby, mimi sikulijua kabisa hilo. Isitoshe mimi na Malaki hatufahamiani kabisa. Basi fahamu kabisa kwamba mzee Malaki yuko hapo na wanakusubiria wewe tu kwa ajili ya kuanza kikao. Nashukuru sana Ruby kwa kunipatia taarifa hii. Tayari nimeshafika hapa, kwa hivyo tutawasiliana baadaye mara baada ya kutoka hapa. Alizungumza vile Jerome na kisha kukata simu. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba walikuwa na taarifa za ujio wa Jerome, kwa sababu mara tu gari liliposimama geti likafunguliwa haraka haraka na kisha gari ikaingia ndani. Katika mlango mkuu wa kuingilia ndani akajitokeza Robert. Oh, bwana Jerome, karibu sana bwana. Alizungumza vile Robert mara baada ya Jerome kushuka tu kwenye gari. Nashukuru sana Robert. Vipi, umefanya kitu gani mkononi hapo? Mbona naona kuna jeraha bwana Robert? Jerome aliuliza vile. Niliumia tu kidogo kwenye mazoezi ya kila siku. Karibu sana ndani Jerome. Alizungumza vile Robert na kumkaribisha Jerome ndani moja kwa moja mpaka mahali ambapo alikuwepo mzee Malaki pia. Mzee Malaki kutana na Jerome hapa, na ndiye mkurugenzi mkuu wa Secret National Security Agency ambayo kiufupi inaitwa SNSA. Jerome kutana na mzee Malaki hapa, japo yeye hapendi kabisa kuitwa mzee, anapenda kuitwa Dr. Malaki. Alizungumza pale Robert na watu wakaanguka kicheko tu. Jerome, nimefurahia sana kukutana na wewe siku ya leo. Mimi ni Dr. Malaki kama ambavyo Robert amekutambulisha. Ni mkurugenzi mstaafu wa shirika la ujasusi la Tanzania. Nimefurahi pia kuonana na wewe Dr. Malaki. Jerome na Dr. Malaki, kabla tujaanza mazungumzo rasmi kabisa, naomba kila mmoja wetu azime simu yake kwa ajili ya tahadhari, kwa sababu kama mnavyojua tumezungukwa na wanga wabaya kila sehemu. Kwa hivyo kila wakati lazima tuchukue tahadhari ya kila aina. Na ndio maana mnaona situmii kabisa hata simu yangu kwa sasa, si mnaona eh? Alizungumza vile Robert na Jerome pamoja na Malaki wote walitoa simu zao na kuzizima. Sasa tunaweza kuendelea. Alizungumza vile Robert na kunyamaza kidogo, alafu alisita na kuendelea kuzungumza. Jennifer, karibu. Asante. Ilisikika sauti ya mwanamke. Kilipita kimya cha sekunde chache na kisha mwanamke huyo akasikika alikuwa anakaribisha vinywaji. Karibuni vinywaji jamani. Inaonekana hapo walikuwa wanahudumiwa vinywaji, huku upande wa pili Gosugosu alizungumza vile. Sasa tuendelee jamani. Robert alisikika alikuwa anazungumza vile. Sasa bwana Jerome, kuna jambo ambalo sikuwa nimekueleza na nilikuwa nataka uanze kulijua kuanzia leo. Tangu tumeanza kushirikiana umenifahamu mimi kama kiongozi wa mtandao wa CIA hapa nchini. Lakini sio kweli kabisa. Ukweli ni kwamba mimi pia nina kiongozi wangu ambaye hapendi kabisa kujulikana, na ndio maana mambo yangu mengi huniachia mimi niyashughulikie. Kiongozi huyo ni huyu hapa, anaitwa Dr. Malaki. Alianza kuzungumza vile bwana Robert. Nashukuru sana Robert kwa kuweza kunifahamisha jambo hilo. Ilisikika sauti ya Jerome ilikuwa anazungumza vile. Dr. Malaki aliniambia kwamba alikuwa anahitaji kutuona sisi wawili jioni ya leo, na ndio maana hata nikakutumia ujumbe na kukutaka ufike hapa jioni hii ya leo. Mzee Malaki, sasa tuko tayari kwa ajili ya kukusikiliza. Alizungumza vile tena Robert. Nashukuru sana bwana Robert, na mimi nilikuwa na mambo muhimu ya kuzungumza na nyinyi siku ya leo. Lakini kabla sijaendelea, nilikuwa nataka kujua zoezi la kumsaka Mathayo Mulumbi limefikia wapi. Na tangu Jacob Dimilali alipopiga simu akaomba msaada wa kumwokoa Monica na kumuua Mathayo Mulumbi, bado sijapata mrejesho wowote kutokea kwake. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Malaki aliuliza pale swali. Ni kweli kabisa niliyafanyia kazi maelekezo yote na kushirikiana na hawa SNSA tuliweza kuvamia makazi ya Mathayo Mulumbi. Vijana walifanikiwa kumpata Monica Steven ambaye Jacob alituomba tumuokoe. Alikutwa katika moja kati ya chumba ambacho kiko nyumbani kwa Mathayo Mulumbi. Ni kweli vijana wangu walimchukua na kisha akapelekwa katika moja kati ya nyumba zetu kuhifadhiwa huko.
Baadaye nikaja kupigiwa simu na Makwa, mshirika wa Jacob Dimilale, nikampatia maelekezo ya kwenda kumchukua Monica, kwa sababu Jacob aliniambia kwamba nikimpata Monica tu basi nimkabidhi kwa Makwa. Na usiku ule hatukuweza kabisa kumpata Matayo Mulumbi. Yuko mafichoni mpaka sasa hivi na hajulikani kabisa ni wapi alipo. Alijibu vile Bwana Robert. Kwa upande wangu mimi, mara baada ya Robert kumaliza kuzungumza, Jerome akadakia sasa. Kwa upande wangu mimi nilipigwa simu na mkurugenzi wa shirika la ujasusi la Tanzania, na alikuwa ananiambia kwamba amepewa maelekezo ya kumsaka na kumkamata Matayo Mulumbi. Akaniomba nimsaidie katika zoezi hilo, na kwa kutumia miundombinu yetu sisi kama SNSA tulianza kumsaka Matayo Mulumbi bila mafanikio. Inaonekana wazi kabisa kwamba yule jamaa tayari amefahamu kwamba anatafutwa na amejificha mpaka sasa hivi. Okay. Sasa naombeni nisikilizeni ndugu zangu. Hivi karibuni tulishiriki vizuri kabisa katika misheni kubwa ya kuziteketeza nyaraka nyeti ambazo Matayo Mulumbi alikwenda kuzichukua Afrika Kusini. Misheni ile ilifanikiwa kwa 101% kabisa, na nyaraka zote ni kweli ziliteketezwa. Na ni kawaida kabisa kwamba nikipata nafasi nitawaeleza kuhusu nyaraka hizo na ni kwa nini tulipewa maelekezo ya kuziteketeza. Alizungumza vile Malaki. Kuna mtu mmoja anaitwa Profesa Jeminus Jackson, mmeshawahi kumsikia? Hapana, hatujawahi. Jerome pamoja na Robert wote walijibu vile kwa pamoja. Huyu jamaa sasa nawaambia ni kwamba ni Mtanzania, lakini kwa sasa amechukua uraia wa China na anaishi huko China pia. Profesa Jeminus ni mwanasayansi bingwa katika masuala ya biolojia, na kitu ambacho watu wengi hawakijui ni kwamba huyu bwana ni jasusi wa Marekani nchini China. Mtu huyu ni mmoja kati ya wanasayansi wachache waliochaguliwa na WHO, yani shirika la afya duniani, kuunda timu ya siri ya kutafiti virusi vya corona na kutafuta chanjo ya COVID-19 ambayo hii itaweza kukabiliana na virusi vyote vya corona. Timu hiyo ilifanya kazi yake kama ilivyoelekezwa na kufanikiwa kupata chanjo ambayo inaweza kukabiliana na aina zote za virusi vya corona. Hata kama kuna aina ya kirusi ambacho kitakuwa ni kikali zaidi, chanjo hiyo lazima iweze kukitupilia mbali. Mara baada ya kukamilisha kazi hiyo, sasa ndege yao ilipata ajali katika msitu wa Amazoni na wanasayansi wote walipoteza maisha isipokuwa mmoja tu ambaye ndio huyo Profesa Jeminus Jackson. Sasa ni kwa nini Profesa Jeminus Jackson hakufa katika ajali hiyo? Jibu ni kwamba ni kwa sababu alipewa kazi maalum ya kuhakikisha anaondoka na chanjo hiyo pamoja na sampuli mbalimbali za virusi vya korona, kwa sababu ambazo mpaka leo hazifahamiki kabisa. Profesa Jeminus alitoweka na haijulikani kabisa mahali alipo mpaka sasa hivi. Ni nani sasa walimpatia kazi hiyo? Jerome aliuliza vile swali. CIA ndio alimpatia kazi, alijibu vile Malaki. CIA wana watu wao wengi tu katika kila nchi. Jacob de Milani ambaye aliwahi kufanya kazi katika shirika la ujasusi la Afrika Kusini ni wakala wa CIA nchini humo. Huyo ndiye aliwajulisha CIA kwamba Profesa Jeminus yuko nchini Afrika Kusini na amejificha katika ubalozi wa China nchini humo. CIA sasa ndio akaanza kumtumia Jacob de Milale kuifahamu mipango yote ya Profesa Jeminus. Ndipo ilipojulikana kwamba Profesa Jeminus alikuwa na mawasiliano na rais wetu wa Tanzania. Jeminus alimjulisha rais wetu kwamba anazo nyaraka nyeti sana kuhusiana na mipango ya mabeberu dhidi ya Tanzania, na akamtaka kumtuma mtu ambaye anamwamini kwenda nchini humo Afrika Kusini kwa ajili ya kuzichukua hizo nyaraka. Na kwa bahati nzuri nilijenga ukaribu mkubwa sana na rais. Kwa hivyo akaniita mimi kuniomba nimtafutie mtu mwaminifu, kijana makini kwa ajili ya kumtuma Afrika Kusini, na mimi moja kwa moja nikampendekeza Matayo Mulumbi. Na nikawajulisha CIA kwamba mtu ambaye atatuma na rais Afrika Kusini ni mtu fulani. Hapo sasa ndipo ulipoibuka ule mpango wa kuzitekeleza kabisa zile nyaraka ambazo naweza kusema kwamba ni mpango ulifanikiwa sana. Alikuwa anazungumza pale tu mzee Malaki kwa urefu, alafu alinyamaza kwa sekunde chache, alafu akaendelea kuzungumza. Najilaumu sana mimi ni kwa nini niliamua kumpendekeza Matayo Mulumbi kwenda kuchukua hizo nyaraka Afrika Kusini. Najilaumu sana.
Alizungumza pale mzee Malaki na kisha alinyamaza tena kwa sekunde chache, alafu aliendelea. Kwa sababu Matayo baadaye alikuja kugundua kwamba mlipuko uliotokea kwenye ndege ambayo alikuwa ametoka nayo Afrika Kusini ulikuwa ni mlipuko wa bomu, na akaanza kufanyia uchunguzi huo mlipuko. Na kwa bahati nzuri ni kwamba yule jamaa ni kijana wangu kabisa. Kwa hivyo alikuwa ananishirikisha kila kitu kuhusiana na uchunguzi tangu mwanzo mpaka wanapoishia. Mpaka sasa hivi tayari amepiga hatua kubwa sana katika uchunguzi na ameshajua mambo mengi sana. Anajua kabisa kwamba Robert ni wakala wa CIA, na ndio maana niliposikia kwamba umetekwa nilijua kabisa kwamba ni atakuwa amefanya jambo kama hilo, kwa sababu alikuwa katika mpango ili kusudi akuteke. Na tayari ameshajua kwamba Profesa Jeminus amekimbilia nchini Santo Gomeo na akapanga mpango wa kumfuatilia huko huko kupitia Afrika Kusini. Lakini pia ana mpango wa kukutana na Jacob de Milani kusudi amtese na amweleze ukweli kila kitu kuhusiana na Profesa Jeminus. Na kuna mtu anakwenda kukutana naye Afrika Kusini ambaye atamsaidia kuingia nchini Santo Gomeo kumsaka Profesa Jeminus. Na sisi kama ndio mawakala wa CIA hapa nchini Tanzania, jukumu letu ni kuhakikisha CIA wanapata kila taarifa ambayo inawahusu. Kwa hivyo nikawajulisha kuhusu hatari ya Matayo na mipango yake yote. Nikapewa maelekezo ya kuhakikisha kwamba Matayo Mulumbi haondoki hapa nchini kwenda Afrika Kusini. Na ili kusudi kuharibu kabisa mipango yake bwana Matayo, Jacob de Milani akauawa. Na kwa sasa tunaendelea kuwatafuta washirika wake wote wengine, hasa huyu ambaye anataka msaidia kuingia nchini Santo Gomeo. Na kwa hapa Tanzania tayari tumeshamdhibiti kote kabisa. Nilikwenda kuonana na makamu wa rais pia nikamfahamisha kwamba Matayo Mulumbi ni hatari kabisa kwa nchi. Nikamweleza mambo mengi, na kwa kuwa ananiamini sana alikubaliana na mimi na kulielekeza shirika la ujasusi la Tanzania kuanza kumsaka Matayo Mulumbi na kumfungia mahali kwa muda. Safari yake ya South Africa imezimwa, haipo tena. Hati yake ya kusafiria imefungwa pia. Akaunti zake zote za benki zimefungwa. Hii ni mipango ya kumdhoofisha kusudi asiweze kutoka nchini na achane kabisa na uchunguzi. Ndugu zangu, naambia kabisa kwamba jukumu tulilopewa na CIA ni kuhakikisha tunamsaka Matayo Mulumbi kwa gharama zozote zile. Na katika mipango yetu ya sasa, kipaumbele cha kwanza kwetu na kumtafuta Matayo basi. Na ndio maana nikamwelekeza Bwana Robert hapa kuite Bwana Jerome kusudi niwajulishe jambo hili kwa pamoja nyote wawili. Matayo anatakiwa kusakwa usiku na mchana kama mbwa aliyelamba uji wa mgonjwa. Nina uhakika kabisa kwamba SNSA mna miundombinu mizuri zaidi ya kuweza kuhakikisha Matayo anajulikana wapi alipo, alafu kisha kamatwa mara moja. Kwa hivyo fuatilieni mawasiliano yake yote, lazima kuna watu atakuwa anawasiliana nao. Wachunguzeni watu wake wa karibu wote hadi tujue ni wapi amejificha huyu jamaa. Kwa sasa kutokana na ugonjwa huu wa COVID-19, CIA hawawezi kabisa kutuma majasusi wao kuja Tanzania. Na kama mnavyojua, raia wa Tanzania hawaruhusiwi kabisa kuingia nchini Marekani kutokana na serikali yetu kutokukubaliana na mpango wa chanjo wa kimataifa wa kukabiliana na virusi vya corona. Kwa hivyo basi, kutokana na hiyo marufuku, hata serikali ya Tanzania pia imepiga marufuku raia wote wa Amerika pamoja na Ulaya kuto kuingia nchini. Wageni wote wanaoingia hapa nchini kwa sasa wengi wanatoka nchi za Asia na kutoka bara la Amerika Kusini tu. Kwa hali ilivyo basi, CIA wanatutegemea zaidi sisi kwenye kufanikisha mipango yao hapa Tanzania. Tunawezeshwa kwa kupewa pesa nyingi sana jamani, kusudi kufanya kazi yao kikamilifu. Kwa hivyo lazima tuhakikishe tunafanya kazi kweli kweli. Kazi kubwa iliyoko mbele yetu ya kwanza ilikuwa ni kumzuia Matayo Mulumbi asitoke kabisa nchini, jambo ambalo tumelifanikisha. Lakini kazi ya pili ni kumsaka, kuhakikisha anapatikana na anahifadhiwa mahali kwa muda maalum ili kusudi asiwe kikwazo cha kuvuruga mipango yote ya CIA. Na hilo jambo pia sisi tunaliweza jamani. Tumetengeneza mtandao mrefu sana katika kila sehemu ndani ya serikali ya nchi. Kwa hivyo hatuwezi kushindwa kwa mtu mmoja tu kama Matayo. Kwa hivyo huu ni wakati wetu sasa kutumia mtandao wetu vizuri. Kila mtu aliye katika daftari letu lazima atumike kikamilifu kuhakikisha tunaufanikisha mpango huu.
Lakini pia kazi nyingine kubwa ni kuishinikiza serikali kukubaliana na mpango wa chanjo wa dunia, na nilikupatia maelekezo Bwana Robert, naamini tayari umeshaanza kuyafanyia kazi. Ndio, ni kweli kabisa kiongozi, tayari nimeshaanza kulifanyia kazi jambo hilo. Vizuri. Lakini pia jambo la tatu ambalo nilikuwa nahitaji kuwajulisha ni kwamba nimejulishwa kuna mzigo unakuja kwa ajili ya Abduli. Mzigo huo utaingia nchini ukatokea nchini Kenya kwa kupitia mpaka wa Namanga Arusha kule, na kisha utasafirishwa kuja Dar es Salaam na kisha kumfikia Bwana Abdul Tarik. Ni mzigo gani huo mkuu? Robert aliuliza vile. Hata mimi sijajua bado ni mzigo gani, lakini tu nimeambiwa kwamba ni mzigo muhimu sana kwake. Kazi yetu sisi sio kuhoji ni mzigo gani, bali sisi ni kutekeleza kila kitu ambacho tunaelekezwa. Anayeleta mzigo huo kutoka nchini Kenya anaitwa Christina Njoroge. Nimetumiwa picha zake pamoja na nambari yake ya simu pia. Kwa hivyo jukumu letu ni kuhakikisha mzigo huo unaingia salama hapa Tanzania na kisha unamfikia salama kabisa Bwana Abduli. Na tayari nimeshawasiliana na mkuu wa uhamiaji ambaye ni rafiki yangu sana na amekuwa akinisaidia sana mambo mengi, na nimemwelekeza hakikisha mtu huyu anapita mpakani bila kukaguliwa kabisa. Mara baada ya kuvuka mpaka wa Namanga, nataka nikabidhi jukumu hili kwa SNSA. Muhakikishe anafika Dar es Salaam salama kabisa huyu mtu. Ambao wanawaamini waende Arusha mara moja kumpokea Christina, na wahakikishe anafika salama kabisa hapa Dar es Salaam. Malaki alikuwa anatoa maelekezo hayo. Tunayo ofisi yetu kule kule Arusha tu mkuu. Kwa naweza kuwatumia vijana wangu kwa kule kule kumpokea huyo mgeni na kumsindikiza mpaka hapa Dar es Salaam. Ni lini anatarajiwa kuwasili? Ataupokea mzigo kesho saa 5 asubuhi na kuanza safari ya kuja Tanzania. Saa 9 za alasiri atakuwa mpakani pale Namanga. SNSA nyinyi mtamchukua hapo na safari ya kuja Dar es Salaam itaanza. Hakuna kusimama kokote, ni safari ya moja kwa moja mpaka hapa Dar es Salaam. Nimekuelewa vizuri kabisa mzee. Nitatoa maelekezo kwa vijana kule Arusha, lakini pia naomba nipate picha yake na namba ya simu ambayo amekutumia ili kusudi iwe rahisi kwa ajili ya kumpata. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, hayo ndio mambo muhimu sana ambayo nimewaitia hapa usiku wa leo kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Bwana Jerome, wewe tunakutegemea mno katika kufanikisha mambo haya yote ambayo niliwaeleza hapa. Tunakutegemea mno wewe na idara yako. Msiwe na shaka kabisa jamani. Idara yangu ya ulinzi ya SNSA tuna mtandao mkubwa sana na tuna miundombinu ya kisasa ya kutosha, kwa hivyo kila kitu kitafanikiwa kama ambavyo tunapanga. Tutaweka nguvu zetu kubwa katika kumsaka Matayo Mulumbi, na vile vile tutaweka nguvu zetu kubwa kuhakikisha mgeni huyu anafika salama kabisa Dar es Salaam na mzigo wa Bwana Abdul Tarik. Nafurahia sana kusikia hivyo. Na chochote ambacho utakuwa nakipata utamjulisha Bwana Robert hapa. Mimi nimeshamaliza. Kuna yote anaweza kuwa na lolote la nyongeza labda? Alizungumza pale Malaki na kisha kuuliza swali. Kimya kilipita kwa muda mfupi, alafu ikasikika sauti ya mzee Malaki. Kama hakuna la kuongezea, basi naamini kabisa kwamba kila kitu hapa tumeelewana vizuri. Basi naombeni mniache niondoke hapa, niko na ratiba nyingine usiku wa leo. Lakini Malaki, nilikuwa na mazungumzo nawe kidogo ya kibiashara, nitaomba nipatie dakika kama 15 hivi. Jerome, wewe unaanza kuondoka tu kwenda kuendelea na majukumu yako. Chochote ambacho utakuwa umekipata utanijulisha. Alizungumza vile Robert. Asante, basi tutaendelea kuwasiliana jamani. Alizungumza vile Bwana Jerome, na mara baada ya muda kidogo ilisikika sauti ya Robert alikuwa anazungumza na mzee Malaki. Jerome, naamini kwamba umemsikia vizuri kabisa mzee Malaki kile ambacho amezungumza. Tunaitegemea sana idara yako katika kumsaka Matayo Mulumbi. Tafadhali sana naomba weka nguvu kubwa katika jambo hili, sawa? Usijali kabisa Robert. Nimemsikia vizuri kabisa mzee Malaki na ninakwenda kulifanyia kazi jambo hilo mapema iwezekanavyo. Ulisikika mlango wa gari ulikuwa unafungwa. Ulipita ukimya wa dakika kama 2, alafu ikasikika sauti ya Robert. Tayari Jerome ameshaondoka mzee. Nimefurahi sana kuonana naye leo. Anaonekana ni kijana mtiifu sana kwako. Yaani kweli kabisa mzee. Ni kijana mtiifu sana mwenye kutekeleza kwa haraka kila ambacho namtaka atekeleze. Ana shida sana ya pesa huyu. Kwa hivyo pesa nyingi ambazo anapata kila wakati zinafanya awe tayari kutekeleza kila kitu kwa haraka.
Nina uhakika sana ataifanya vyema kazi hii ya kumsaka Matayo Mulumbi. Lakini Robert, yule mtu anapaswa kusakwa kwa haraka sana, unajua Ni mtu hatari mno yule Matayo Mulumbi, hatari mno. Bila kumzuia haraka iwezekanavyo atakuwa kikwazo kikubwa sana kwetu. Na kama atafanikiwa kuharibu mipango ya CIA, basi na sisi hatuwezi kabisa kuwa na kazi, unajua hilo. Na tena tutayakosa haya mamilioni ya pesa ambayo tunayapata kila siku. Kwa hivyo huu ni wakati wetu kutumia kila aina ya silaha tulionayo kuhakikisha huyu mtu anapatikana na kumuweka kimya kabisa. Mzee, usiwe na wasiwasi kabisa juu ya hilo. Naamini kabisa kwamba Jerome atahakikisha Matayo anapatikana. Na kwa kuwa yuko hapa nchini, basi na uhakika kabisa kwamba atapatikana. Naomba tujielekeze katika biashara ambayo umeniambia sasa. Alizungumza vile mzee Malaki na kimya kilipita kidogo na kisha ikasikika sauti ya Robert. Nimeamua kwanza Jerome aondoke kwa sababu sikuwa nataka kabisa asikie haya yote ambayo nataka nikuambie mzee. Mzee, ni kwamba hali ni mbaya kabisa tofauti na vile ambavyo unavyofikiria wewe. Hali gani tena Robert, mbona nakuwa sikuelewi tena? Ni kwamba hakuna mtu yoyote ambaye analijua jambo hili mzee. Lakini zile taarifa za mimi kutekwa zilikuwa ni taarifa za ukweli kabisa. Yaani kwamba ni kweli kabisa ulitekwa Robert, hamuna maanisha kitu gani? Malaki aliuliza vile kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ndio, ni kweli kabisa mzee. Alizungumza vile Robert na kisha kimya kidogo kilitawala. Huku upande wa pili hawa watu waliokuwa wanasikiliza kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa huko, Gosugosu pamoja na wenzake walisha kutazamana tu. Anataka kufanya kitu gani tena huyu mshenzi jamani? Alifoka vile bwana Gosugosu. Mimi nilizungumza toka mwanzo tu jamani kwamba kumwachia Robert sio jambo zuri. Yaani yule ni mpu. Ruby alikuwa anataka zungumze lakini alinyamaza mara baada ya Uni kumfanyia ishara kwamba nyamaze ili kusudi waendelee kusikiliza mazungumzo ya kule upande wa pili kati ya mzee Malaki pamoja na Robert Malela. Robert, ni kweli kabisa kwamba ulikuwa umetekwa? Ndio, ni kweli kabisa mzee. Nilitekwa nyara. Oh Mungu wangu. Na kumbe zile taarifa zilikuwa za ukweli kabisa. Sasa ni kina nani waliokuteka nyara Robert? Na umeweza vipi kuwa huru mpaka sasa hivi? Uliwapatia pesa ama? Hauwezi kabisa kuamini mzee. Aliyeniteka nyara ni Matayo Mulumbi. Matayo Mulumbi? Mzee Malaki akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya Robert kumwambia taarifa hiyo. Ndio mzee. Matayo Mulumbi ndiye ambaye alikuwa amenishikilia. Alizungumza vile Robert na kisha kilipita kimya cha muda mrefu, halafu Mark akauliza, hebu Robert, naomba niambie kila kitu kuhusu hilo jambo la kutekwa. Nataka kujua kila kitu namna ilivyotokea. Alizungumza vile mzee Malaki na Robert alianza kumweleza Malaki kila kitu namna vile ambavyo alivyowasiliana na Makwa, akamjulisha mahali alipo Monica na Makwa akamtaka wakutane usiku ule kwa mazungumzo muhimu. Aliendelea kueleza vile namna ambavyo Makwa alifika pale hotelini mahali ambapo alikuwa amekubaliana kwamba wakutane akiwa na watu wawili mpaka walivyofanikiwa kumteka na kuondoka naye. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Robert, wewe hukuona kabisa sura ya Matayo Mulumbi katika wale ambao walikuwa wamekuja kukuteka nyara, si ndio? Mzee Malaki aliuliza pale swali. Ndio, Matayo Mulumbi hakuwepo kabisa katika wale ambao walikuwa wamekuja kuniteka nyara pale hotelini. Endelea sasa Robert, mara baada ya kukuteka ni kitu gani ambacho kilifuata? Aliuliza pale bwana Malaki. Robert alikuwa anaendelea tu kumweleza kila kitu ambacho kiliendelea mara baada ya kuondoka pale hotelini na kutekwa mpaka alivyokuja kukutana na bwana Matayo Mulumbi mwenyewe. Mara baada ya kuonana naye sasa, bwana Matayo akaanza kuniuliza maswali kama mimi ni wakala wa CIA hapa nchini. Kwa hivyo alijua kama wewe ni wakala wa CIA ama? Mzee Malaki alikuwa anashangaa kweli kweli, na huku alikuwa anauliza maswali na muda wote macho yake yalikuwa amemtoka pima kweli kweli kama bwana Lola ndiye ambaye ni shabiki wetu wa Simulizi Mix. Ndio, Matayo Mulumbi anajua kila kitu kuhusu mimi mzee, lakini sikumjibu. Na akaniuliza tena kama ninawafahamu Jacob ni Milali pamoja na Makwa. Mimi nikakana kabisa kwamba nilikuwa msimjui Jacob, lakini Makwa nilisema kwamba ni rafiki yangu.
Hapo ndipo sasa nilipogundua kwamba kumbe yule mwanamke ambaye alikuwa amekuja hotelini kwangu nikidhani kwamba ndiye Makwa, kumbe hakuwa yeye. Ni kwamba tu mchezo alikuwa amenichezea wale washenzi wale. Mzee, walinitesa sana wale watu mpaka wakanikata kabisa vidole vyangu kwa panga. Na walikuwa tayari kabisa kuendelea kunikata vidole vingine vingi tu mpaka nilipoamua kueleza ukweli mwenyewe. Unataka kuniambia kwamba ulieleza ukweli kabisa Robert? Nilieleza kila kitu kuhusu sisi mzee. Alikuwa anazungumza vile Robert. Je, Robert ataendelea kueleza kila kitu ambacho kimetokea kule alipokuwa kwa Matayo Malumbi? Nakumbuka kwamba hajui kama wenzake walikuwa wanafuatilia kila kitu ambacho alikuwa anazungumza. Ameamua kuwasaliti akina Matayo Malumbi bila kujua kwamba kumbe kila kitu kilikuwa bayana. Watu walikuwa wameseti mitambo kila kona na walikuwa wanasikiliza kila kitu ambacho alikuwa anazungumza na mzee Malaki. Na sasa tumejua zaidi kwamba mzee Malaki ndiye chui nambari moja kabisa kwa Matayo Malumbi. Na kwa upande wa kijana wetu Jerome, amekuwa ni kijana mwaminifu kabisa, hajaenda tofauti kabisa na makubaliano ambayo alizungumza na Matayo Malumbi. Lakini bwana Robert anajifanya yeye ni mjuaji. Tuone sasa kitu gani ambacho kitamtokea hapo mbeleni. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 13 msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.